Ni saa 12 kamili kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 huko Afrika ya Kati. Hujambo, leo ni Jumanne Mei 19 mwaka 2020. Mimi ni Skola Kisanga na karibu katika AMKA na BBC. Katika AMKA na BBC asubuhi hii, makamu wa rais wa kwanza nchini Sudan Kusini Daktari Riek Machar akutwa na virusi vya korona na kuanza karantini ya siku 14. Uganda imetangaza kugawa bure barakoa kwa wananchi wake wote ili kujilinda na virusi vya korona.
I can't estimate.
Itabidi kusubiri kwanza kupata barakoa. Hii ni kila mtu avae barakoa ambazo zinazotakiwa na wataalamu.
This is when everybody is putting on the right masks.
Zaidi ya watu 5,000 katika eneo la Ruai nchini Kenya bado wanaendelea kulala nje baada ya nyumba zao kubomolewa kwa madai ya kuvamia na kujenga katika eneo lisilo rasmi kwa makazi.
Ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu watu walioathirika ni wale ambao hawajiwezi kifedha, hawajiwezi kiafya na pia hata hawajiwezi kiumri.
Na gumzo leo litaangazia iwapo wanachuo watarejea vyuoni nchini Tanzania. Je, ni mambo gani muhimu kitaalamu ya kuzingatiwa? Lakini kwanza nampisha mwenzangu Hamida Abubakar aweze kukusomea muktasari wa habari kuu za dunia. Karibu Hamida.
Asante sana Skola. Makamu wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar ameambukizwa virusi vya korona. Machar amesema hana dalili zozote za ugonjwa huo, lakini atajiweka karantini kwa siku 14. Mkewe ambaye ni waziri wa ulinzi wa Sudan Kusini amepatikana na virusi hivyo pamoja na walinzi wake kadhaa na wafanyikazi. Mpaka sasa Sudan Kusini imerekodi visa 236 vya korona na vifo 4. Rais wa Marekani Donald Trump amesema amekunywa dawa ya malaria hydroxychloroquine ili ajikinge dhidi ya virusi vya korona licha mamlaka za afya kuonya kuwa kufanya hivyo huenda kukasababisha madhara. Trump ambaye hana virusi vya korona amekuwa akinywa dawa hiyo kwa wiki moja na nusu sasa kama hatua ya kujikinga na virusi hivyo. Mwezi uliopita taasisi ya chakula na dawa ilionya kuwa dawa ya hydroxychloroquine inaweza kusababisha matatizo ya moyo kwa wagonjwa wa korona. Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump ameanza tena kulishambulia shirika la afya duniani WHO kuhusu namna ilivyoshughulikia milipuko ya virusi vya korona uliozuka mjini Wuhan nchini China. Yusuf Mazimu na maelezo.
Rais Trump amelielezea shirika hilo la WHO kama kibaraka wa China na kuongeza kuwa limekuwa likitoa ushauri mbaya. Trump ambaye tayari amesimamisha kwa muda ufadhili wa Marekani kwa shirika hilo amesema kwamba huenda akafutilia mbali msaada wa taifa lake kwa WHO. Mapema hapo jana, China iliahidi dola bilioni 2 za ziada kwa shirika hilo ili kusaidia kukabiliana na maradhi ya COVID-19 hasa katika nchi zinazoendelea. Hata hivyo, ikulu ya Marekani imesema kwamba hatua hiyo inanuia kuifanya WHO kukosa kuiwajibisha China kwa kushindwa kuonya ulimwengu kuhusu virusi hivyo.
Na mahakama kuu ya El Salvador imefutilia mbali hali ya dharura iliyotangazwa na Rais Nayib Bukele ili kukabiliana na janga la korona. Mahakama hiyo imesema hatua hiyo ni kinyume cha katiba. Bukele alikasirisha makundi ya kutetea haki za kibinadamu kwa kuongeza muda wa dharura bila idhini kutoka kwa bunge la Salvador. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza AMKA na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, redio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni BBC Swahili. Acha maoni yako kushiriki nasi katika matangazo haya. Mimi ni Skola Kisanga. Karibu msikilizaji. Tuanzie huko nchini Sudan Kusini ambapo makamu wa rais wa kwanza wa taifa hilo Daktari Riek Machar amekutwa na virusi vya korona baada ya kuchukuliwa vipimo mapema wiki iliyopita. Kiongozi huyo alilazimika kupimwa korona baada ya mmoja wa maafisa wa serikali yake aliye mstari wa mbele kwenye mapambano dhidi ya virusi hivyo kukutwa ameathirika. Yusuf Mazimu na taarifa zaidi.
Virusi vya korona havichagui, Havibagui, havina mjomba wala shangazi, haviangalii rangi yako, hali yako wala cheo chako. Mtu yeyote yule vinaweza kumkuta. Makamu wa rais wa Sudani ya Kusini Dr. Riek Machar kuambukizwa virusi hivi kunadhihirisha kwamba kila wakati uwe tayari. Hata waziri mkuu wa Uingereza Bwana Boris Johnson ambaye kwa sasa amepona na alikutwa na virusi hivi. Dr. Machar anasema hakuwa na dalili zozote zile za ugonjwa huo, lakini amelazimika kupima kwa sababu tu mtu wake mmoja wa karibu na ambaye pia ni kiongozi wa mapambano ya korona nchini humo kukutwa na virusi hivyo. Na kwa upande wake mkewe pia ambaye ni waziri wa ulinzi wa nchi hiyo pamoja na walinzi kadhaa wa kiongozi huyo nao wamekutwa na virusi vya korona. Kiongozi huyo ameanza sasa kukaa karantini ya siku 14 kama utaratibu wa kitabibu unavyotaka kwa mgonjwa wa COVID-19 ama mwenye virusi vya korona kufanya hivyo, na ingawa amewatoa hofu wananchi wake ya kwamba anaendelea vizuri. Nchi ya Sudani ya Kusini ina visa takriban 236 vya watu wenye korona, huku watu 4 wakithibitisha kufariki dunia. Hapo jana shirika la afya ulimwenguni WHO likaeleza kwamba ili kukabiliana na virusi vya korona, mapambano yanapaswa kuwa ya pamoja.
Ni taarifa yake Yusuf Mazimu. Tukiendelea kuangazia masuala ya korona ni kwamba sasa tunaelekea nchini Uganda ambapo rais wa nchi hiyo Yoweri Museveni ametangaza serikali yake kuanza kutoa bure barakoa kwa raia wote wa nchi hiyo kuanzia miaka 6 na kuendelea. Amefikia hatua hiyo ili tu kutekeleza sharti lililotangazwa mapema mwezi huu la kwamba kila raia lazima avae barakoa. Barakoa hizi zitaanza kugawanywa kwa wananchi ndani ya wiki 2 zijazo. Mwandishi wa BBC Isaac Mumena amefuatilia hotuba ya kiongozi huyo ambaye mbali na swala hilo la kugawanya barakoa ametangaza pia masuala mengine ikiwa ni pamoja na kuruhusu usafiri wa umma, kufunguliwa kwa shule pamoja na maduka.
Licha ya kuruhusiwa, lakini kilio cha wananchi cha kuwaruhusu usafiri wa umma bado ni changamoto. Wataendelea kusubiri kwa majuma mawili, wakati serikali imepanga kutoa barakoa za bure kwa kila mwananchi kuanzia umri wa miaka 6 hadi kuendelea.
I try to estimate.
Itabidi kusubiri kwanza kupata barakoa, ambapo barakoa hizo zitachukua muda wa takriban majuma mawili mpaka Juni 2. Hii ni kila mtu avae barakoa ambazo zinazotakiwa na wataalamu.
This is when everybody is putting on the right masks.
Masharti mengine aliyolegeza ni kufungua mahoteli, maduka, kuruhusu magari ya watu binafsi pamoja na mashule kwa wanafunzi wanaojiandaa kuhitimu kama anavyosema.
And with education, the only possible safe action we can do now is to open
Kwa upande wa elimu, njia salama tunaweza kutumia ni kufungua shule kwa wanafunzi watahiniwa, yaani darasa la 7, kidato cha 4, cha 6 na mwaka wa mwisho kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Na hakutakuwa na mitihani ya kumaliza muhula wa kwanza isipokuwa shule tu kujitayarisha kwa mitihani ya mwisho wa mwaka.
the school should use all the time to prepare for the end of year final examinations.
Sehemu za mikusanyiko zitaendelea kufungwa kama vile makanisa, misikiti, vyumba vya kufanyia mazoezi yaani gym na michezo.
Ni taarifa yake Isaac Mumena kutoka Kampala. Na sasa tukiachana na masuala ya korona, tuangazie kuhusiana na maafa ambapo zaidi ya watu 5,000 katika eneo la Ruai nchini Kenya bado wanaendelea kulala nje baada ya kufurushwa kutoka makwao kwa madai kwamba ardhi ambayo walijenga nyumba zao ni mali ya serikali. Kufikia sasa, serikali ya Kenya bado imesimamia kidete kwamba lazima waondoke katika eneo hilo. Awali nilizungumza na Ruth Mumbi ambaye yeye ni mwanaharakati wa masuala ya haki za wanawake, watoto na binadamu, na kwanza alinieleza hali ilivyo eneo hilo.
Hali imebadilika baada ya watu waliokuwa wakiishi katika kijiji hicho ambacho kinajiita Kariobangi Sewerage Village, ambapo zaidi ya watu 5,000 walifurushwa na kubomolewa manyumba yao. Sasa hivi kuna wale bado familia ambazo hazina uwezo, karibu familia 20 ambayo hawawezi kujikimu kimaisha, bado wako pale, hawajaondoka.
Ruth, tukiangalia historia ni kwamba hawa watu wamekuwa wakiishi eneo hilo zaidi ya miaka 20. Labda kwa mtu ambaye hafahamu, nini hasa kiini cha wao kuweza kufukuzwa katika eneo hilo na nyumba zao kubomolewa?
Kulingana na zile stakabadhi tulizoweza Kupata inaonyesha ya kwamba mji mkuu wa Nairobi, Nairobi City County ndio iliyoweza kuwapatia ile shamba, na pia tuliweza kuona hata walikuwa wanaweza kulipia land rate, kodi za ardhi, na hata wengine walikuwa mpaka na zile tunaziita hati za umiliki wa ardhi kutoka county government ya Nairobi.
Lakini sasa baada ya hii hatua ya kubomolewa haya makazi na wakazi wakiendelea kuhaha huku na huku wakitafuta sehemu ya kujihifadhi, serikali imeshazungumza lolote?
Bado imenyamaza, imebaki msimamo wao ni ule ule, wanasema ya kwamba hakurudisha ardhi zozote za serikali ambazo zimenyakuliwa. Wajatoa statement yoyote kuhusu kulipa fidia kwa wale walioathirika, lakini bado inazidi kukaza kamba ikisema ya kwamba siku zijazo wanaendelea kuchukua ardhi ambazo zilizonyakuliwa.
Na watu gani hasa ambao wameathirika kwenye mkasa huu?
Ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu watu walioathirika ni wale ambao hawajiwezi kifedha, hawajiwezi kiafya, na pia hata hawajiwezi kiumri. Watu walioathirika zaidi ni wazee, watu wanaoishi na ulemavu, watoto na wamama ambao wale wamekufiwa na mabwana zao ndio walikuwa wameathirika zaidi. Wale walikuwa wamekodisha nyumba katika kijiji hicho, kwa ajili hata hawakuelezwa na wale walikuwa wamewakodisha nyumba kuhusu hiyo ilani ambayo ilikuwa imepatianwa Jumamosi. Si haki hata kidogo, kwa sababu wangegojea hata tuweze Kenya tuweze kupigana na janga la corona, alafu sasa baadaye wafikirie vile kama wanaweza kufurusha ama kupatia watu notice baada ya janga hili kupita.
Ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake, watoto na binadamu Ruth Mumbi, kama alipozungumza naye hapo awali. Tayari anakwenda pale na real girl kama zamani. Yusuf Mazimu yuko hapa. Hayo ndo mambo tulio yamisi.
Nahisi una shida sana. Sio bure. Haya bwana, mimi nianze na Uingereza kama kawaida.
Karibu
Mazoezi kwa klabu za ligi kuu ya Uingereza yanaanza hii leo, yakiwa ni mazoezi ya vikundi wachezaji watano watano tu peke yake, kwa sababu klabu hizo zimekubaliana kufanya hivyo, ya kwamba wanapaswa kufanya mazoezi kwa watu wachache, lakini pia kwa muda ambao usiozidi dakika 75, huku kuna timu maalum imeundwa kabisa kwa ajili ya kufuatilia kuhakikisha kwamba timu hizo hazizidishi wachezaji hao katika mazoezi. Lengo lao kubwa kabisa ni kulinda wachezaji wasipate virusi vya corona.
kabisa.
Tayari ligi kuu ya Uingereza inapangwa kurejea tena mwezi ujao ikiwa inachezwa bila mshabiki hata mmoja. Lengo hilo hilo tu la kulinda wachezaji. Kocha wa timu ya Liverpool ambaye ni vinara wa ligi hiyo, Jurgen Klopp anasema kwamba inabidi tu azoee hiyo hali ya kucheza bila kuwa na washabiki.
Jurgen Klopp. Tutazoea tu.
We all started playing football without supporters, and we loved this game not because of the atmosphere in the stadium. And so that doesn't mean that the game is not still a wonderful game.
Shangilia tu majumbani, mradi watu wasivunje television sasa hapo.
Kwingineko ligi kuu ya Ujerumani jana pamepigwa mechi moja usiku. Werder Bremen ikalala nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen kwa kukubali kipigo kinene kabisa cha mabao 4-1. Havertz akitupia takriban bao 2 na kuongeza matumaini ya timu hiyo kuweza kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa Ulaya katika msimu unaokuja. Katika mbio za langalanga, wakati wa bingwa mara mbili wa mbio hizo Fernando Alonso akijiandaa kurejea tena kwenye mbio hizo za magari maarufu kama Formula 1 hapo mwakani, wengi wanapata shaka na uwezo wake kwa sasa hivi baada ya kukaa nje kwa takriban mwaka mzima, licha ya kwamba ana uzoefu mkubwa katika mbio hizo. Alonso, Mhispania matata kabisa wa kupiga gia, alitangaza kurejea kwenye mbio hizo kuanzia mwaka ujao. Alijiweka kando mwaka 2018, lakini swali kubwa hapa Skola ni kwamba ataweza kuwakabili wakali wengine kama Sebastian Vettel.
Alijiweka kando mwenyewe,
Unafika wakati umri, unafika wakati unasogea.
unasogea, akaamua nikae pembeni, saizi anarudi. Waswahili wanasema ukiona kobe ameinama anatunga sheria. Atafanya mambo. Shukrani sana. Ndivyo ambavyo anaondoka viwanjani Yusuf Mazimu, na mambo yako vile vile, anaanza kuwa kama kawaida, Firmino, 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 namna hiyo, lakini tuna Samatta, Samatta inakuja hiyo. Lakini ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, Saa Sambo Mpenda Amani Tanzania anasema kiukweli WHO wamechukua muda mrefu sana jamani kujitafakari baada ya kugundulika kwa COVID-19, huku watu wakiendelea kufa tu. Dharura ya gonjwa hili jamani, du, hakuna kweli. Wakati mwingine Rais Trump anaelewa anachokidai.
Haya, lakini Mustafa Makunganya ameandika ujumbe wake hapa, anasema habari hizi mnazozipatia BBC Swahili hakika ni za ukweli kabisa. Asante. Goligota Magabe Mkono kutoka Geita anasema kila la heri serikali ya Uganda katika ugawaji barakoa kwa wananchi wa taifa hilo kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini pia tuandikie maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, lakini tembelea pia tovuti yetu ya bbcswahili.com. Kwa nini Waafrika wanahimizwa kushiriki majaribio ya chanjo ya korona? Hii ni BBC.